Hey, kwa jina naitwa Dan. Nimekuja kuonana na aliyekuwa mke wangu Wambui. Tulikuwa tumekosana kiasi, ndo nimekuja kuona kwamba tunaweza tukarudiana.
Hi, naitwa Wambo, nimeitwa hapa na ex wangu Dan. Sijui anataka turudiane, lakini let's see.
Wambui, habari yako?
Yes, mzuri.
Nakuona unaendelea tu kung'arang'ara tu.
Inabidi.
Okay. Leo nimeweza kuita hapa, nilikuwa nahitaji tuongelee kuhusu lile swala ambalo lilisababisha wewe ukatoka nyumbani.
Aha. So,
Kusema kweli mimi sijafurahia sana hata kidogo kuona kwamba uliweza kutoka nyumbani na ukaniachia mtoto wa miezi 2 na ukaenda tu. Kusema kweli nimehangaika sana.
mimi nilikuambia aje, kama huwezi angalia mtoto wangu vile unaangalia mtoto wa baby mama wako, hatuwezi kaa pamoja.
Ya, ni kweli hilo usemalo, lakini usema kweli mimi nimepatwa sana na mapigo ya moyo.
So unataka nifanye nini?
Nimekuita hapa, nimekuja kuomba msamaha uweze kunisamehe.
Unataka nifanye? Mtoto nilikuachia kwa sababu the same way vile unaangalia mtoto wa baby mama na uko nje, unafaa kushughulikia mtoto wangu hivyo hivyo.
Mimi huyu baby mama unaotaja kila siku si wangu. Mimi sikusema niko naye katika mahusiano.
Si wako? Ha, sasa unaweza kana. Unakana hapa mbele yangu, mbele ya macho yangu.
Si wangu.
Seriously.
Mimi baby mama, mimi kila siku namuongelea baby mama, mimi hata hayupo katika akili yangu kusema kweli.
Seriously. Mimi nilipata simu yako WhatsApp, mnaongea tu vile mtapatana, oh sijui mtoto hana pesa, oh sijui nini, pampa zimeisha, sijui nini. And then unakana hapa ati sio baby mama wako.
Sasa wewe unasema hivyo, yule ndio yule ni mtoto wangu, lakini yeye huyo Njeri mimi si mtu wangu.
Aha. Kupatana ni kumaanisha hata mnaweza rudiana anytime. Mi nibaki tu hapo katikati kama mjinga.
Hapana, lakini mimi unatambua vizuri kama mimi ninakupenda wewe, sina mwingine zaidi yako.
Kulingana na vile hata nilisoma hizo messages kwa simu, inaonyesha tu vizuri pia wewe uko interested na yeye. Like ni kama ukiniambia umeenda kuangalia mtoto, sikatai unaweza angalia mtoto wako vile unataka.
Kwani messages zile
Mnampeleka out sijui nini, kumpeleka unaendanga kupatana na huyo baby mama. Kama ni mtoto unashughulikia, unashughulikia mtoto peke yake.
mimi nashindwa kuelewa sana, kwa sababu mimi sioni haja la kunihukumu mimi na kuniachia mtoto mdogo, na kila siku mimi natembea na kanyonyo.
Mi si nilikuja kwako na mtoto, si pia mi nilikuja na mtoto, si ndio?
Kwani mtoto wako mimi simsaidii?
Nilikuja na mtoto, baby daddy wake pia anataka kumwangalia. Na kama anataka kumwangalia, anakujanga mtoto peke yake, mi siendangi na yeye.
Kwani mimi mtoto wako mimi swagi namsaidia?
Unamsaidia, sikatai.
Simsomeshi?
Sikatai. Hata yeye akitaka kumsaidia, anaweza muita amsaidie vile pia unasaidia huyo wako.
Aje na kati mimi namsaidia mtoto wako? Aje? Mimi swala nimekuleta hapa, nimekuleta kwa sababu tuweze kuombana msamaha. Mimi nimekosea kwenye upande wangu.
Story ya msamaha sijui. Na kama hiyo ndio imekuleta hapa,
Sasa huyu mtoto wa miezi 2, sasa hivi umeniachia mtoto wa miezi 2 na sasa hivi ni miezi 6.
hiyo ni ex, hiyo ni ex. Si uite huyo baby mama mkuje mkae na yeye, angalia wote wawili.
Mimi huyu mwanamke unahitaji, mimi huyu unahitaji siku naye katika mahusiano?
Waangalie. Juu inaonekana you want her back. Hivyo ndivyo inaonekana.
Hapana. Mimi sipo katika mahusiano na yeye mwanamke. Wewe kila siku ndo unanisukumia tu, unanisukumia.
Nitajua aje? Nitajua aje? Anakusukumia kwani hujui chenye unafaa kufanya?
Cha kwanza mimi mtoto wako simvishi? Nijibu. Huwa simvishi? Simlishi? Shopping siwagi namfanyia? Hata ada ya shule namlipia.
Sikatai.
Kwa nini wewe unachukua jukumu la kuniachia mtoto wa miezi 2 na kwenda?
Sikatai. Sikiza, nyamaza. Hata mi nikitaka baby daddy wangu akuwe akimlipia school fees, kila kitu, kila kitu, naeza.
Sasa unataka mimi niishi maisha gani?
Hiyo tu yenye unataka, baby mama wako umrudie, angalia watoto wote. Hata nilipata bibi yake anakuambia anataka kukuja kwenye niko. Kwa the same house, tulikuwa tunakaa mimi na yeye na
Hapana, hajasema hivyo. Hukuweza kuelewa hiyo message. Yeye alidai kwamba anahitaji mimi nikachukue mtoto niweze kumlea.
Oh.
Aidha kama siwezi kumlea huyo mtoto, amchukue mtoto amlete nyumbani, amwache nyumbani. Hajasema yeye ndo anakuja kuishi na mimi.
So, ikuwe mimi naletewa mtoto mwingine hapo, nikuwe namwangalia.
Kwani wewe hujaniletea kwako nikalea?
Uniletee mtoto wa pili na sio wangu, nikuwe namfanyia kazi zote.
Sasa wewe umeniletea mtoto wa kwanza na nimemlea na ni si wangu.
Sitaki kujua.
Na
Hapo hiyo ni kitu moja tofauti.
mimi nashindwa kukuelewa kwa kweli.
Na obviously hakuna vile huyo baby mama wako atakubali alete mtoto na yeye asibaki.
Hawezi kubaki, atabakije na mimi ndo mwanaume nina maamuzi.
Hawezi, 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 lazima atataka kukuja.
Nikimwambia atoke kwenye nyumba yangu anaweza kataa? Eh?
Lazima atakuja.
Aje, aje. Na kati mimi
Niliona akikuambia, si nilisoma conversation yote from the start to the end.
sawa.
So that means hata hatakangi, as in hafurahi vile tuko pamoja. Yeye anataka kurudi, mi nitoke.
Hayo
Na that's what I did. Mi nilitoka, akuje, angalia mtoto na mtoto wako.
sasa kama yeye anahitaji kwamba eti sijui eti arudi, hataki wewe tuwe pamoja, kwani yeye ndo ananichukulia mimi maamuzi ya boma?
Si ndio inaonekana?
Hmm?
Ndio inaonekana.
Mimi ndo nilifunga ndoa na wewe, sijafunga ndoa na yule. Yule tulizaa naye nikiwa tuko shule.
Inaonekana hivyo. Mi siwezi kusikiza by the way.
Hmm? Hmm? Wewe ndio tumezana.
Hiyo story ni ngumu, ni ngumu.
Sasa unahitaji
Na hata ukitaka nikujie mtoto wangu, mi nitamkujia by the way.
hapana.
Nyi mrudiane, mkuwe tu na life yenyu peke yenyu kama mi siko.
Sikia, malezi mazuri ya mtoto ni ya kulelewa na baba na mama, sawa?
Juu sitaki stress.
Wewe saa hii unang'ara hivyo na kupendeza hivyo, mimi kung'ara na kupendeza ni kwa sababu baba yetu na mama yetu waliweza kuvumilia katika ndoa, ndo hadi leo hii tumeweza kupatikana tukawa wakubwa, tunakuwa katika hali ya mazingira ya heshima. Hasa pindi ambapo mtoto akilelewa bila baba na mama, unafikiri mtoto atakuwa katika harakati gani hizo?
So pia wewe una suggest akuje?
Hapana, mimi nahitaji wewe, huyu mwingine atakuwa kama vile wewe ndio utakuwa mama yake, kama mimi nimevyomchukua mtoto wako nikamfanya kuwa mtoto wangu.
Hatuwezi kaa kwa boma moja. Unasikia? Na yeye mi hata hatusikizanangi by the way.
Sasa mbona
Hata nikimpigia simu, si huwa ananitusi ukiwa hapo. Na hata huwezi nitetea kwa sababu pia unamtaka.
sasa una
Huwezi nitetea.
hapana, unajua mimi siwezi
Na bado unaniambia unanipenda.
ulikuwa unatakaje wewe unampigia simu za kumtukana?
Mi huwa simtusi. Nilimuuliza kama anataka kuleta mtoto, mi sitaki hiyo story. Mtoto nimekubali umwangalie, umnunulie kila kitu anafanya, anataka kumpeleka out, lakini yeye.
Hapana, mimi huwa hata siongei naye mara nyingi sana. Kama ananitumia yeye ujumbe, ananitumia sijui message, mimi huwa hizo message anazituma ni kwa sababu anakuwa labda anahitaji yani vifaa vya mtoto kama vya kwenda shule, aidha nguo kama zimeisha, hivyo tu ndo mimi siwezi kumtetea.
Unamteteanga tu every time, so unamteteanga tu.
Mimi ninakupenda wewe na ndio maana siwezi kumtetea yule. Laiti ningekuwa nampenda yule nisinge kuchukua wewe. Nakuomba nielewe.
Kwa sababu huyo mtoto, mi sijakataa umsaidie by the way, lakini baby mama wako stress tupu.
Sawa, acha basi tufanye hivi. Acha mtoto tumchukue aje. Sawa? Mimi wote watatu nipo tayari kuwalea. Sawa? Tuishi pamoja tukiwa mimi na wewe kwa amani na upendo. Huyu hapo hata simu zitafika zina.
Hapana. Oh, hata sitaki kusikia hiyo nyamazia tu hapo. Nyamazia tu hapo. Mi sitaki kusikia ati naletewa mtoto mwingine hapo. Itakuanga vita kila siku.
Sasa mbona sawa, kama hutaki basi.
Juu obviously atakuwa anataka kukuja kuangalia mtoto, oh, mtoto anaendelea aje, na kumbe ni yeye anataka kukuja kuona.
Basi akisema nataka kuona mtoto, wewe ndio utachukua mtoto umpelekee. Maana mimi nikienda itaonekana mimi ndo na labda na
Oh, mimi nichukue mtoto nimpelekee?
Wamboi unatakaje lakini baby?
Mi sitaki story zako na bibi mama wako. By the way, mimi sitaki.
Mimi tuishaachana. Tuishaachana. Tutizame jinsi gani ambavyo tutakavyolea huyu mtoto. Sasa hivi anaelekea miezi 8. Mtoto anaelekea miezi 8. Haja kuona wewe mama. Umeniachia mtoto wa miezi 2. Sasa hivi ni miezi 6 imepita.
Si huwa napiga simu naona mtoto wangu.
Mimi natembea kila siku. Hata jobu nashindwa kwenda. Nakuwa natembea mimi na kanyonyo, majirani wananichekelea. Hivi unafurahia mimi kuona mimi natembea na mtoto na kanyonyo kwa barabara?
Mi
Nicheke, nicheke. Lakini jua kama unanicheka, lakini naomba turudiane.
nilikuambia, eh? Hauwezi kuwa unateseka na yetu ulikuwa unataka bibi mama wako arudi kwa nyumba, si umuite? Na kama mtoto amekuchokesha, mi nitamkujia.
Achana na huyo. Mimi nishachana naye.
Si nilikuwa nataka kubeba,
Mimi niko na wewe. Mimi niko na wewe.
si nilikuwa nataka kubeba huyo mtoto ukakataa na yeye? Eh? Si nilikwambia mamangu alikuwa hadi ready kulea mtoto wetu.
Wewe ulitaka kubeba wapi? Wewe uliacha umetupia mtoto ndani na ukashika njia ukaenda. Mimi natoka jobu narudi nakutana hakuna mtu ndani, mtoto yuko hapo.
Huyo mtoto, huyo mtoto.
Mimi najua labda umeenda hata kuchota maji tutarudi, sioni mtu.
Eh,
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mimi naanza kuhangaika. Nikafikiri labda tumepatwa na shida yoyote kwa barabara. Naanza kuripoti polisi, polisi kumbe wenzako uko zako unakula raha na
sasa unabadilisha story saa hii nikiwa tu hapa.
hapana, sio hivyo. Mimi ulinitupia.
Si tulikuja hadi na mama hapo.
Tulikuja na mama ukakataa nichukue mtoto. Eh?
Hebu kumbuka, vuta taswira vizuri, ukumbuke vizuri.
Ulisema aje? Ulisema aje?
Hivi unaloliongea uko na uhakika kabisa?
Rudia, rudia hapa. Ulisema?
Hapana.
Ulisema?
Sawa, tuachane na hayo. Kama mimi nitakuwa nilikosea labda kwa sababu ya huyo baby mama unayotaja, sawa. Mimi sipo naye shughuli hata moja. Mimi nipo tayari kuachana naye, hata kama ni mawasiliano mimi na yeye, acha yakatike.
Kwa nini ni saa hii unataka kuachana na yeye? Mbona nikiwa hapo kwa nyumba nilikuwa nashinda nikikwambia, nakwambia, nakwambia unakataa.
Mimi nahitaji boma yangu ikamilike.
Mbona saa hii? Kwa nini? Kwa nini?
Saizi mimi ninakosa amani ya roho kwa sababu ya nini? Uko mbali nami. Hey, wewe ndo waridi la moyo wangu. Kwa nini niende kwingine?
Ungetaka hivyo, haungetaka nitoke hiyo siku. Mbona ulingoja? Kumaanisha labda hata saa hii by the way mmekosana, ni vile sasa unataka kukuja kwangu juu labda mmekosana.
Hapana. Hebu kama unataka kuhakikisha, hebu enda ukaulize majirani kama mimi washagai kumuona hata amekanyaga kwenye mlango wangu.
Ah, siwezi enda kuwauliza. Siwezi enda kuwauliza juu najua tu every time hata ni uongo. Unakuanga tu na uongo.
Tuambizane ukweli, hiyo si sababu ya kutaka kuniacha mimi eti kwa sababu ya mimi najua labda huenda umepata wengine ambao wananishinda mimi.
Ni gani tena? Okay, wengine naweza pata. Sikatai. Sawa, naweza.
Mambo acha kunifanyia hivyo. Nichukue kama mme wako, usinichukue kama tu mtu baki. Nipe heshima ya ndoa. Tuishi kwa amani, tulee mtoto. Mtoto anateseka sana, anashindwa kupata maziwa ya mama.
Mtoto wangu kama anateseka, mi uniambie leo nimkujie. Uniambie tu nimkujie. Juu hata ni wewe ulikataa tuchukue huo mtoto.
Sasa utaishije na watoto?
Ulileta hapo hadi nikatusiwa na huyo, hata sitaki kukumbuka. Sitaki.
Wewe ndio unakuwa unampigia masimu, ukiona ametuma maujumbe unaanza baada ya kukamata wewe hiyo message, ulianza kumpigia simu ukaanza kumshautia, ndio mkaanza kupelekana juu.
Lazima ningemshautia by the way. Anajifanyanga sana na that's why mi sitaki story kusikia. Kama mnaongea ikuwe ni story tu ya mtoto. Lakini nyinyi kwanza wewe huu unamuentertain.
Aje sasa? Aje?
Kama unataka kuletea mtoto, ni uchukue mtoto umpeleke na uchukue wangu muende nyinyi wote pamoja, umpeleke watoto out, lakini story ya kuleta bibi mama hapo.
Kwani mimi ni mara ngapi mimi nachukua mtoto wako wewe na ambaye mimi sijui hata baba yake, ninachukua na nampeleka out, nampeleka shopping, nampeleka sehemu yote nampeleka kwenda kucheza, lakini wewe huoni wala hufikirii. Unaona tu mahali ambapo mimi nilipotaka kuongea na mtoto wangu, lakini wewe mahali ambapo unaona kama vile nasaidia mtoto wako, hayo huwezi ukayaona.
Juu makosa yote ni yako. Makosa yote ni yako.
Makosa gani sasa hapo?
Kuentertain huyo bibi mama wako.
Mimi hakuna mahusiano tuko naye tena, mimi tulishaachana.
I'm sure hata niliona anakwambia kama mnaweza rudiana.
Ndio, kama alisema sasa
Unaweka tu hapo tu emoji itakumwonyesha hata hutaki huwezi sema kitu, mwambie unajua hiyo haiwezi happen.
nikuulize swali. Alivyosema anahitaji turudiane, mimi nilikubali?
Ulituma hapo tu emoji fulani tu kuonyesha ni uko 50-50. Inaweza happen, haiwezi happen.
Nilimuignore, sikuweza kukubali. Nilikataa kabisa mambo yake. Unaona? Kwa sababu mimi siwezi kuwa na mtoto mzuri kama wewe, ati nikimbilie kwa yule. Yule tulizaa naye kipindi niko shule, mimi sasa niko na wewe. Mimi ninachoomba nakuomba msamaha, uweze kunisamehe, tuweze kulea watoto.
By the way, nimechoka.
Kusema kweli, fikiria.
Sasa sasa hamuongei?
Mimi hatuongei. Hebu nikwambie kitu kimoja.
Mtajua aje?
Siku zote katika mahusiano kuna changamoto. Katika mapenzi ya watu wawili lazima patokee machangamoto. Wewe siwezi kuona unakatiwa kwa barabara na mwanaume, sawa, nianze kupandisha pressure juu. Lazima kwanza nitatulia kwanza nitafakari. Je, umekubali ama umekataa? Hata na mimi pia pindi ambapo yeye atakuwa akiniambia nahitaji turudiane, mimi siwezi nikachukua jukumu la kukubali kwa sababu ninajua kama niko na wewe. Na wewe tafakari kwanza, je, nimemkubalia ama nilimkatalia? Kwa maana mapenzi yana changamoto nyingi sana. Sawa. Pindi ambapo wewe hutofiki.
Kwa unaniambia ni kama sijui, sinajua.
Sasa kama unajua sasa, si ukuje tulee huyu mtoto wa miezi miwili. Uliniachia mtoto wa miezi miwili, saizi anaelekea miezi 8. Nakuomba please, samahani.
Kama mtoto amekuchokesha, niite nikuje mtoto wangu kwako.
Hapana. Hapana.
Najua hata huyo bibi mama wako amerudi, hata labda ni yeye anakaa huko.
Hajarudi, hajarudi. Mimi hata mimi sina hata shughuli na hata sitaki kujua. Mimi baada wende tu niliona kama nimekukosea, acha basi nikaamua kwa hata sitakagi tena maneno yake. Mimi nakuomba tu wewe, tafadhali rudi nyumbani tuweze kulea watoto.
Hai, hiyo story.
Hebu fikiria, ni baba gani hapa Nairobi anaweza akakusomeshea mtoto, akulishie mtoto, akuvishie mtoto, Mpaka nisahau mimi hata wa kwangu, hata siwagi najali wa mtoto wangu.
Si wako ndo unashughulikianga wa kwanza.
Lakini najali yupi? Huyu wa kwanza mimi namshughulikiaga kama jinsi namshughulikia wa kwako wewe. Hebu fikiria.
Mtoto wako unasemanga wezi, wezi anzia na wangu just because ako pia na bibi daddy.
Haina shida, sawa. Hayo yote ni ya kukaa chini ya mimi na wewe kuweza kuelewana. Tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Mimi nakuomba tuweze kukaa chini tufikirie jinsi gani ambavyo tunaweza lea hawa watoto wote.
Mimi kama hivyo ndivyo unataka, first ni ulete huyo bibi mama wako tukae chini na yeye.
Sasa hiyo si utakuwa nataka tena vita.
Kama ni vita itakuwa vita na hakuna kitu ita happen.
Sasa huyu baby mama akija tena.
Niko ready kumface hivi pia mimi. Niko ready kumface. Kama hata kubali, uite mamangu, ulifanya tutusiwe hapo na yeye.
Sasa yeye okay.
Ulifanya tukatusiwe hapo na yeye.
Sawa, mimi niko tayari kwa lolote ambalo utakaloongea saa hii. Na nipo tayari kuzingatia maneno utakayoongea. Lakini mimi ninachohitaji urudi nyumbani tutizame jinsi gani ambavyo tunaweza tukalea hawa watoto.
Si hawa watoto.
Sasa unatakaje lakini baby?
Usiniite baby by the way. Usiniite hivyo.
Sawa, Wamboi unatakaje basi? Tufanye aje?
Huyo mtoto wako. Mimi nilikuwa na suggest hivi. Kama lazima uangalie mtoto wako, baby mama ako out. The same way vile pia mimi napatiananga mtoto wangu, lakini mi siendi. Kama nampeleka out, anapeleka mtoto peke yake. Sasa nyinyi lazima muende pamoja. Nitajua aje mmeenda na huko kujinini na huko, na mimi niko tu hapo kwa nyumba kaa fala we.
Wewe siku moja si nilikutana ile siku ulikuwa unasema unaenda sokoni na mimi ilikuwa ni Sunday. Si nilikupataga huko pamoja na yule ambaye ulizaaga naye
Wapi?
sokoni.
Oh, sasa hiyo umeamua kutafuta kama kosa.
Lakini sawa, acha sawa, tuachane na hayo.
Kakufix hapo ati pia mimi nikuwe na makosa.
Tuachane na hayo. Mimi ninahitaji urudi nyumbani. Tufanyeje ili uweze kurudi nyumbani?
Mimi lazima huyo bibi mama wako umuite mbele ya wazazi wangu na wazazi wako. Na najua hata kubali, juu anakuanga kichwa ngumu.
Mimi nataka tuachane na huyo. Wewe achana naye. Mimi ninachohitaji ni tusuluhishe la mimi na wewe. Huyo baby mama achana naye. Mimi nishaga achana naye.
Obviously unajua atarudi kuleta vita, lazima akue kama unanitaka.
Alete vita je na mimi tuishaachana.
Kama unataka nirudi lazima akuje, uambiwe. Kama unataka mtoto wako angaliwe, ukuwe unapatiana mtoto peke yake, story za simu mingi mingi every time ati yo na ma WhatsApp.
Okay.
Hiyo story achane nayo.
Sawa. Kitu cha kwanza nataka kwanza kufahamu kabla yeye akuje. Sawa. Uko tayari kunisamehe?
Sasa hapo, ikifika ni hapo kwa kusameheana, inakuwa tricky.
Kwa hiyo sawa, unataka sawa, unataka nimlete binti wa watu nimlete hapo, alafu uanzishe story.
Inakuwa tricky. Sasa mimi nikusamehe, bibi mama wako akuje aanze kuleta story mingi, mimi si nitakuwa hapo kama mjinga.
Lakini sasa unatakaje basi ndio niweze kukuelewa?
Mimi nitakusamehe nikiona huyo bibi mama wako amekubali kila kitu yenye mimi nitasema hapo. Nitakuwa hivi na list by the way.
Ndio sasa uweze kuniambia,
Kama hataweza kufollow hiyo list, usahau.
ndio uweze kuniambia labda yenye unataka kufollow hiyo list unataka kumwambia, ili na mimi nijue, ili hata akija nijue kama anakuja hapo kufanya nini.
Ni vitu kama hizo zenye nasema.
Yeah.
Kama unataka kuangalia mtoto, akue out of it. Akue out of it.
Sasa cha kwanza utachukua mtoto ulete ule.
Siwezi.
Sasa kama hukumlea huyo mtoto atalelewa na nani?
Siwezi.
Unatarajia alelewe na nani? Na mimi wa kwako nikuulize swali na mimi. Na mimi huyo mtoto wako utaweza kumrudisha kwa baba yake?
Unataka arudi?
Ndo tuweze kulea basi huyu mmoja mwenye tulizaa mimi na wewe.
What?
Si ndio? Sasa wewe unakataa nisilee mtoto wangu, nisisaidie mtoto wangu.
Whoa, whoa, whoa.
Mimi mtoto wangu, mimi watoto zangu nawapenda, hata pia kwako mimi nampenda, lakini sasa usichukue jukumu la kufanyeje, la kuniadhibu eti kwa sababu mimi nimesaidia yule. Hawa wanatumia vingi kuliko hata yule wa kando.
Na sasa mimi nikipatiana mtoto wangu nabaki huku kwako nikifanya?
Si tunalea huyu mdogo huyu wa miezi 8. Kwa hiyo hapana.
Acha basi nijikalishe basi. Mimi nikuje mtoto wangu nijikalishe bidii mimi hata hiyo nini yenyu mnakuanga na vituko.
Okay, basi niambie, okay, sawa, tuachane basi na hayo. Mimi niko tayari, lenye utakaloliongea nipo tayari. Acha basi huyo mwanamke tutamuita, huyo madam tutamuita, tumuongeleshe.
Kama jinsi ambavyo umevyosema, mimi ninachohitaji, nahitaji amani ya boma ili uweze kurudi nyumbani tulee hawa watoto. Sawa, mimi niko tayari, kama niwe mtoto niko tayari kuacha kumhudumia, lakini hapana, mimi sipo tayari kuacha kuhudumia mtoto wangu. Hii ni damu yangu, siwezi kuiacha damu yangu.
Basi kama acha, kama hiyo ndo story, ukubali tu tuitane hivi, sawa?
Yeah.
Tuitane hivi tuongee, tu discuss hiyo story yote, tujue what next. Tuone kama tutaendelea ama kama tutaendelea. So ni 50-50.
Ya, lakini swala zima la huyu mtoto la kutokumhudumia mimi usiniambie hilo, usiweke tu mimi niache kuhudumia mtoto wangu.
Hapo siwezi sema ati usiangalie mtoto wako, siwezi.
Hapo ni sawa, hapo mimi naweza nikasema ni sawa. Acha nikwambie kitu kimoja, nashukuru kwa kuweza tumeweza kuwa tumeelewana na
Hatujaelewa kabisa. Nimekwambia 50-50.
tufanyaje basi. Sa tumekubaliana kama mimi nitalea huyu mtoto na nilee hawa watoto ili tuweze kufika katika nini, katika malengo.
That's why nimekwambia tuitane, tuongee. Tukae chini sisi wote, tuongee.
Ndio. Lini basi unahitaji lini?
Hata kesho
Upo tayari kurudi nyumbani pindi ambapo tutafanya hivyo?
kila mtu akikubali vile nitasema ni sawa.
Okay. Mimi nitafurahia pindi ambapo utakaporudi nyumbani, lakini nitaumia pindi ambapo utakaponisaliti ukatae kurudi nyumbani,
You never know.
kwa maana mimi ninakupenda sana. Hakika ni wewe pekee uko katika ndani ya moyo wangu, sioni mwingine mzuri zaidi yako wewe. Nimetembea nchi nyingi sana, lakini sijapata mzuri zaidi yako wewe. Naona wewe ndo malikia wa moyo wangu. Ninahitaji nikukabidhi kiti changu cha enzi ili niweze kukuenzi. Achana na mapaparazi, achana na maneno ya watu, watakufanya wewe uje kunisaliti. Wamboi, hakika moyo wangu nimekufungulia, nahitaji na penzi lako liweze kuingia. Isitokee hata siku moja uweze kunisaliti. Nakupenda sana.
Siwezi sema nakupenda pia.
Okay, ni sawa. Lakini
Kila kitu kwako 50-50. That's it. Kulingana na vile kumeenda, Dan na bibi mama wake wako na story mingi sana. But tume decide tuite wazazi ndio tuone kama tunaweza rudiana. Niko 50-50 but tukishakaa chini na wazazi tutajua the way forward.
ya usema kweli tumeweza kuongea na kwa suluhisho ambalo tumesuluhisha, tumeona kwamba acha tuweze kuita wazazi ili waweze kutusikiliza na waweze kutupatanisha kwa wingi zaidi, lakini sina uhakika kama atakubali aidha atakataa.